Most people, they don't make decision for building the life that can make them to live peacefully.
Watu wengi hawafanyi maamuzi yatakayowafanya waishi maisha ya amani.
That's why don't make decision when you have anger.
Ndio maana usifanye maamuzi unapokuwa na hasira.
Don't make decision.
Usifanye maamuzi.
Any decision that you make when you have anger
Maamuzi yoyote utakayoyafanya unapokuwa na hasira
will put you to the destruction.
yatakuingiza kwenye uharibifu.
You may not see now, but your future cannot lie.
Unaweza usione sasa, lakini kesho yako haitadanganya.
Any decision that you make through anger,
Maamuzi yoyote unayoyafanya kupitia hasira, maana kumbuka,
meaning, remember, anger is darkness.
hasira ni giza.
Anger is darkness.
Hasira ni giza.
So you see, if the anger is convincing you to make the decision,
Kwa hiyo kama hasira inakushawishi ufanye maamuzi,
will make you to be in destruction.
yatakufanya uingie kwenye uharibifu.
Most of beautiful marriage
Ndoa nyingi zilizo nzuri
now is broken.
sasa zimevunjika, hakuna mahusiano tena.
No more relationship. Why?
Kwa nini?
There was decision that was caused through anger.
Kuna maamuzi yaliyotokana na hasira,
They have lost a beautiful marriage.
wamepoteza ndoa nzuri.
So be careful.
Kwa hiyo uwe makini,
Don't make decision when you have anger.
usifanye maamuzi unapokuwa na hasira.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Are you an unbeliever?
Je, ni mtu usiamini?
Are you a religious person?
Je, wewe ni mtu wa dini?
The word of God is for guiding all.
Neno la Mungu ni kwa ajili ya kutupatia mwongozo wote, kwa sababu Yesu aliwafia wote.
Because Jesus, he died for all. So don't make a decision when you have anger.
Kwa hiyo usifanye maamuzi unapokuwa na hasira.
That decision will cost your life.
Hayo maamuzi yatagharimu maisha yako.
No matter how confusion it will be,
Haijalishi ni machafuko yatakuwa kiasi gani,
no matter the cause that will make you to have anger,
haijalishi ni nini kilikusababisha uwe na hasira.
remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
Every decision you make through anger,
maamuzi yoyote unayoyafanya kupitia hasira,
one day
siku moja
we see you in destruction.
utajikuta uko kwenye uharibifu,
Because it's not Jesus,
kwa sababu hakuwa Yesu,
it's not a set time,
sio wakati wa utulivu, bali ilikuwa ni hasira.
but anger. But anger. Oh, no, no, it's okay.
Hasira.
I leave my husband. I leave. I leave him.
Ni sawa, naachana na mume wangu, au naachana na kazi hii, au naacha nyumba hii.
Oh, I leave this job. Oh, I leave my house. No, my dear.
Hapana mpendwa, maamuzi yoyote unayoyafanya kwa hasira
Any decision that you make through anger will put you in destruction.
yatakuingiza kwenye uharibifu.
You may not see now, but your future
Unaweza usione sasa, lakini kesho yako
will tell you that the decision that you make those days
itakwambia kwamba yale maamuzi uliyofanya kipindi kile
was wrong.
hayakuwa sahihi, hayakuwa sahihi.
Was wrong. You must be careful in what is pushing you to make a decision.
Lazima uwe makini, ni nini kinachokusukuma kufanya maamuzi?
What is pushing to make a decision?
Ni nini kinachonisukuma nifanye maamuzi?
This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
Among the places that you don't need to wrong,
Kati ya maeneo ambayo hupaswi kukosea ni kwenye maamuzi.
decision. Be careful with your decision.
Uwe makini na maamuzi yako.
Jesus Christ loves you.